Jina naitwa Nesia Mahenge, ni mkurugenzi mkazi wa shirika la CBM International, ofisi za hapa Tanzania. Siku ya leo tarehe 18 tumekuja hapa na ugeni mkubwa mzito wa watu kutoka nchi mbalimbali duniani kumtembelea Mheshimiwa Mzee Malecela John Samuel Malecela nyumbani kwake hapa Dar es Salaam Upanga Sea View, kama ni sehemu ya kupata mazungumzo machache na hawa wageni, kwa sababu kuna mkutano mkubwa ambao unaenda kufunguliwa kesho tarehe 19 mwezi wa 9 hapa Dar es Salaam pale hoteli ya Hyatt, ambapo huu mkutano tunaita ni NTD NGOs Network, unaenda kuzungumzia masuala ya NTD, na tunafahamu sana kwamba marehemu Dr. Mwele Malecela ambaye ni mtoto wa kike wa Mheshimiwa John Samuel Malecela alikuwa kinara ndani ya Tanzania na duniani kwa ujumla kwenye kupambana kwenye masuala mazima ya tunasema magonjwa yaliyosahaulika NTD. Na katika hili tunaenda kuona pia siku ya kesho ambapo tutaenda kuzindua huu mkutano, kutakuwa na vitu mbalimbali, watakuja wageni takribani zaidi ya 400 ambao wametoka nchi mbalimbali takriban kama nchi 50 duniani wako hapa Tanzania. Na tunashukuru sana kwa shirika la CBM limeweza kuhost huu mkutano kwa mara ya kwanza ndani ya Tanzania, haijawahi kutokea. Kwa kushirikiana pia na serikali, tunaamini ya kwamba itaweza kwenda kuleta uamsho kuweza kuendelea kuelewa kuhusu magonjwa ya NTD ndani ya Tanzania, lakini namna ambavyo nchi mbalimbali zinapambana kuhusiana na haya magonjwa. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kutakuwa na program maalum ambayo itakuwa launched au itazinduliwa au itaweza kuzungumzia namna gani ambavyo maisha ya Dr. Mwele Malecela ataweza kwenda kuangaliwa kwenye kupambana na NTD. Na hii ni Mwele Malecela Mentorship Program ambapo shirika la WHO limeweza kuja na huu mpango kwa ajili ya kusomesha wanawake takriban 10 duniani kila mwaka kwenye eneo zima la masuala ya NTD. Kwa tunawashukuru sana NNN ambao ni NGO NTD Network ambao wao ndio wamekuwa kinara duniani katika kuhakikisha kwamba wanazikusanya nchi mbalimbali katika hili eneo la NTD kuweza kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo kupambana na huu ugonjwa wa NTD. Tunawakaribisha sana Watanzania siku ya tarehe 19 kwenye huu mkutano. Asanteni sana.
My name is Girija Shankar and I chair the NTD NGO Network, or the NNN. The NNN is a global platform of 97 member organizations who come together and work together to end needless suffering from NTDs or neglected tropical diseases. NTDs are a group of 20 diseases that are found in poor and vulnerable contexts around the world. So this year we are really thrilled to organize our annual conference in Dar es Salaam, Tanzania, at the Hyatt Regency here in Dar es Salaam. We are bringing together over 450 delegates from 53 countries. And over 3 days, we will be organizing workshops and rapid-fire sessions and special events that all seek to advance the elimination of NTDs around the world. This year, it is a particularly special moment for us because we get the opportunity to honor Dr. Mwele Malecela Mentorship Program, which will mentor over a dozen African female leader researchers in NTDs. So we consider this a huge privilege and honor and responsibility for us, and it's particularly touching to be able to do it in her hometown of Tanzania. We look forward to greeting Honorable Malecela, her father, to come and launch the event for us tomorrow.
Thank you.
Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru vijana kwa hawa wageni mliowaona. Ni wageni ambao wametoka kwenye mkutano mkubwa ambao utafunguliwa kesho katika Hyatt Hotel, na kwamba mimi wamekuja kuniona kwa sababu katika mambo ambayo watayazungumza kwenye mkutano wao ni kupitisha azimio la kuunda non-governmental organization ambayo itakuwa kwa ukumbusho wa mwanangu mpendwa Mwelechele Malecela ambaye alifariki mwaka juzi, Na kwamba kwa kufanya hivyo watamuenzi kwa kuunda chombo ambacho kitakuwa kinapeleka wanafunzi wa kike 10 Marekani kwenda kusomea mambo ya udaktari. Kwangu mimi ni jambo la kujivunia, lakini pia kwa sasa hivi ninakumbuka masikitiko ya mwanangu mpendwa Mwelechele Malecela. Kwa hiyo hawa mkiwaona wako hapa, mimi ninawashukuru kwamba wanakuja kufanya kitu cha aina hiyo, na ndio sababu mmeona nimewapokea kwa furaha sana, na nina hakika na wao wenyewe wamefurahi kuwa nami. Asante sana.